The future generation of this church. Hallelujah. Sisi hatutahubiri mpaka mwisho. Sisi tunataka tukaa kwa kiti ingine, askofu naona anaelekea huko. Anakaa pale sasa ana mentor. Hallelujah. Sasa mimi huko ndio tunaelekea. Tukikaa tukimentor na injili inaendelea. Kuna watu ambao wako na nguvu. Unaona kuna ukisema amen, church inatingika. Born Servants of Christ is growing at a high rate. Ukiwa na macho ya nje hautajua, lakini ukiwa na ya ndani utajua hii kitu inaenda. Na sasa we want to plant people like huyo mtumishi apeleke injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, tunaanza kwa humble ground. Eh? Mimi ambayo nimesimama nilikuwa natoroka. Sasa kama nilikuwa mama na watoto wangapi? Na nikiambiwa nikuje niongoze ibada Florence, napotea. Napotea, nakuja late. Sipigi absent. Lakini nitahakikisha nimefika saa yenye part nilipewa nifanye imeisha. Absent naye sikuwa wa kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimeambiwa utaongoza ama nione tu kadalili ya kwamba leo ni kama Mama Elizabeth ataniambia niongoze mkutano. Niliwaambia story, naenda kununua matumbo Kariobangi. By the time nikuje niweke kwa jiko niwache kama inachemuka juu church ilikuwa tu pale. Najua kina Ann, by the way nilikuwa naona Ann Jambi na Florence Utu, hao ndio nilikuwa najua hawa. Mungu angalia hawa watu wafanye kazi, si mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii nilikuwa nafanya kama mimi ni mama. Huyu ni kijana ambaye bado ndiye anataka kuenda college na ashasimama. What about akifika baba kama baba yake? Eh? Atakuwa kama baba, atashinda baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa na mega church somewhere. Yeah. Maybe atakuwa USA, ukifungua runinga ni yeye ndio unaona vile anapanga vitu because ameanza mapema.